Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutajifunza kuhusu historia ya mfalme mmoja huko India, na huyu si mwingine bali aliitwa Porus. Msisahau sasa kusubscribe kwenye chaneli yetu. Unabonyeza hicho kitufe chekundu, pia unabonyeza hiyo kengele, basi mambo yanakuwa mazuri. Tukishaweka tu kitu unapata updates, unapata taarifa kwamba kuna kitu kimerushwa, basi ukipata muda wako mwenyewe unaweza ukacheki. Mfalme Porus huyu alikuwa ni mmoja wa wafalme wa India ya zamani, na ufalme wake sasa ulikuwa mdogo, lakini ulikuwa imara sana katika utajiri, biashara na uwezo wa kijeshi. Pia mfalme huyu alikuwa na uwezo mkubwa kabisa na uhodari mkubwa katika vita, katika kupigana vita, na pia alikuwa na hekima na busara za hali ya juu kabisa katika kuongoza ufalme wake. Kifupi ni kwamba alikuwa ni mfalme bora kabisa mwenye haiba kubwa na mvuto mkubwa, na hakuna mtu aliyewahi kukutana naye, kufanya naye biashara au kuongea naye akitoka akaacha kumsimulia. Alimsimulia zaidi sana sana kutokana na haiba yake na mvuto wake na hekima yake na lugha nzuri na tamu sana aliyokuwa akiitumia katika mazungumzo na watu wengi. Baada ya Alexander the Great kuwa ameiteka sasa Ulaya, aliamua kwenda kuiteka tena India. Kwa hiyo mwaka 326 kabla ya Kristu, Porus alipigana na jeshi la Alexander the Great katika mji wa Punjab ambao ni nchi ya Pakistan kwa sasa. Katika vita hiyo, Porus na jeshi lake walionyesha umahiri mkubwa kabisa katika kupigana vita, wakipinga jeshi la Alexander sasa kuiteka au kuuteka ufalme wa Porus. Ilikuwa katika vita hiyo ilikuwa sasa karibia mfalme Alexander ashindwe katika na jeshi la Porus. Hivyo vita viliendelea, lakini kutokana na uwezo wa kupigana wa jeshi la Alexander, kwa sababu alikuwa amepigana muda mrefu na jeshi lake kuwa kubwa na alikuwa anatumia zana za kisasa kabisa kipindi hicho, basi hatimaye aliweza kumshinda Porus na ufalme wake. Ukakamavu na mbinu za kivita za Porus na jeshi lake zilimvutia sana Alexander, kwa sababu Porus alitumia tembo kupigana kama magari ya kivita vile, basi alitumia tembo wakisindikizwa na wanajeshi wake. Kwa hiyo hiyo hali ilimvutia sana pia Alexander, ingawa alikuwa anapigana naye vita. Alexander alikuwa na nia ya kuiteka India yote, lakini alishangazwa na jeshi lake kusumbuliwa na jeshi dogo kabisa kama la Porus. Kwa hiyo akaamua kusitisha kuendelea kupigana, kwa sababu mbele yake kulikuwa kuna wafalme wakubwa kabisa wenye miliki kubwa mara 100 zaidi kuliko Porus. Kwa hiyo akaona kwamba Alexander angeendelea kupigana sasa kuendelea, basi angeweza kushindwa vita, kwa sababu iwapo jeshi dogo tu kama la Porus limsumbua, basi aliona kwamba asingeweza kuendelea. Kwa hiyo aliamua kuahirisha vita na akaamua kurudi nyumbani. Baada ya kushinda vita vyake yeye pamoja na mfalme Porus, mfalme Porus alikamatwa na jeshi la Alexander na kukabidhiwa kwa Alexander. Alexander alipomkamata Porus alimuuliza amfanye nini, yani Porus achague afanywe nini, maana tayari alikuwa ameshashindwa vita na Porus akamjibu kwa umaridadi, kujiamini na bila uoga, akamwambia mfalme Alexander, nitendee kama mfalme apasavyo kumtendea mfalme mwenzie. Alexander alishangazwa sana na kuvutiwa sana na kujiamini kwa mfalme Porus na jibu alilotoa. Kimsingi hakutegemea kumwona mateka akijibu kwa kujiamini tena bila shaka yoyote, kwa umaridadi na kwa maneno yenye kuvutia. Baada ya kuvutiwa na haiba ya Porus, Alexander alimrudishia ufalme wake na kumwongezea miliki zaidi kwa kumpatia falme za kusini mashariki mwa India ambazo zilikuwa mikononi mwa Alexander. Hivyo Porus akarudi katika kiti chake na ufalme wake ukawa mkubwa zaidi kuliko ule uliokuwepo mwanzo. Porus anasadikiwa kufa katika mwaka 321 au 315 kabla ya Kristu. Kutokana na haiba yake, hekima yake, mvuto wake, pamoja na karama zake za kijeshi, na lugha yake iliyokuwa inavutia, kuna video na sinema kadhaa zenye kuvutia zilizotungwa zikihadithia historia ya mfalme Porus kama kiongozi shujaa mwenye akili, hekima na busara.
Pia zikimuonesha kuwa aliongoza raia vizuri na raia wake waliishi maisha yenye kuvutia na yenye ustawi mkubwa kabisa na amani katika nchi yake, na yeye akiwa kama kiongozi wa nchi hiyo, basi alishirikiana kwa kiasi kikubwa na vizuri zaidi na wananchi wake. Karibuni tena sasa katika chaneli yetu tuendelee kujifunza zaidi. Leo tulikuwa tumejifunza kuhusu hiyo historia ya mfalme Porus, yani kama mtu mwenye hekima na mwenye busara kabisa. Tusisahau sasa kusubscribe na kulike ili watu wengi wajifunze zaidi. Asanteni sana.